Leo ni furaha sana kwa sababu nilikuwa naongea na baadhi ya kina mama hapa kabla hujafika, wakasema huyu naibu waziri ni Muha au ni kabila gani? Lakini kisa ni jina lako Mheshimiwa Naibu Waziri, Kundo. Huku kwa sisi Waha ukiongeza lu mbele ya jina lako inamaanisha kitu kizuri sana. Lukundo maana yake ni upendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wa Buhigwe wanakukaribisha kwa moyo wa upendo, wakiona ni umefika nyumbani na kitu ulichokileta kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kutuunganisha na mkongo wa mawasiliano kwa kutuletea mitambo hii na jengo hili lilokuja kulikagua lenye thamani ya takriban milioni 900 ni maendeleo makubwa, ni uchechemuzi wa sekta ya mawasiliano. Tuko katika eneo la mpakani, tunahitaji mawasiliano kwa ajili ya shughuli zetu mbalimbali za kijamii, kibiashara, lakini hata kiusalama. Kwa hiyo kitu ulichotuletea Mheshimiwa Naibu Waziri ni muhimu sana kwa maisha yetu. Lakini vile vile kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haya ni mambo ambayo yaliahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 na utekelezaji wake tunaona unakwenda kukamilika hivi karibuni. Kwa taarifa iliyotolewa, jengo litakamilika hivi karibuni, lakini pia mitambo ambayo inatakiwa kuwekwa humu imeshafika na muda si mrefu itawekwa hapa. Lakini nikichomekea kidogo, Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wa Buhigwe wanasubiri kwa hamu chuo cha TEHAMA ambacho kitajengwa pale Songa Mbele, na halmashauri yetu imeshatenga takribani ekari 50 kwa ajili ya shughuli hiyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi hawa wamefurahi ujio wako, lakini pia wanafurahia zaidi huduma ya mawasiliano ambayo unaisimamia na unaendelea kutufadhili nayo kupitia kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama isingeandikwa, inawezekana leo tusingekuwepo hapa. Lakini kwa upekee kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiongoza Tanzania kwa vitendo, kwa kuiongoza Tanzania kwa maono ya kusikiliza zaidi changamoto za wananchi wake na kuzitatua kwa vitendo. Ndugu zangu, mimi binafsi nashindwa kupata maneno mazuri zaidi ya kumwelezea rais wetu, lakini toshe kusema kwamba wao wataahidi, sisi tutatenda. CCM oyee! Ndugu zangu, bila kusahau kwamba ni kwa nini tunampongeza Mheshimiwa Rais. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kituo hiki, lakini kituo hiki kule ambako nimepita Nzega katika kituo ambacho kiko Bukene, nacho kimejengwa vizuri. Tumetoka Bukene tumeenda katika kituo kingine Ushirombo katika wilaya ya Bukombe, lakini sambamba na hivyo tumeenda Chato, kituo kingine kimejengwa. Tumetoka pale tumeenda Nyakanazi, kituo kingine kimejengwa. Tumetoka pale tumeenda Rusumo, kituo kingine kimejengwa. Vituo vingi vinaendelea kujengwa ndani ya mipaka ya nchi yetu, kwa sababu rais wetu hasemi maneno mengi sana isipokuwa anatenda. CCM oyee! Ndugu zangu, leo tuko katika kituo hiki katika wilaya ya Buhigwe. Kituo hiki kimeigharimu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kiasi cha milioni 953. Kiasi hiki kinaunganisha njia ya kuelekea Manyovu ambapo kuna kilomita 18, lakini vile vile kuna njia ya kwenda Kasulu kilomita 37. Lakini ndugu zangu, kikubwa zaidi ni nini? Kikubwa zaidi ni matokeo baada ya kituo hiki kuwa kimefunguliwa rasmi. Na ninawapongeza sana TTCL kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya kwa usimamizi mzuri wa kiwango ambacho kinakubalika. Kwa hakika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na chama chetu cha Mapinduzi, sote tumejionea jengo lina kiwango kizuri, lina ubora mzuri, Tunaamini kabisa hata vifaa vyetu vitakapofika vitafungwa ili kuenda kutoa huduma yenye ubora unaotakiwa. CCM oye! Ndani ya CCM mambo ni mazuri kabisa kabisa. Ndugu zangu, tunafahamu kwamba kituo kimejengwa Buhigwe. Ni maelekezo yangu ambayo siyopinda sehemu yoyote, ambayo yamenyoka kama mfano wa rula, kwamba kituo hiki kitakapokamilika na vifaa vikawekwa, basi walinzi wa kituo hiki wasitoke nje ya Buhigwe, wawe wananchi wa hapa hapa Buhigwe, kwa sababu kila jambo jipya linapokuja iwe fursa kwa wananchi wa Buhigwe. Hayo ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa kila kinachofanyika ndani ya serikali yake kitazame zaidi maslahi ya wananchi pale ambapo mradi umepelekwa. Na sisi tunaendelea kusimama na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sasa tuko Buhigwe na maelekezo yangu yako hivyo, na wananchi wa hapa basi watashiriki kuwa na umoja katika kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya mawasiliano inalindwa vizuri. CCM oye! Buhigwe oye! Dr. Samia oye! Na DC wetu oye! TTCL oye! Ndugu zangu, mimi kadri ninavyozidi kuongea najisikia kama vile nimefika nyumbani, na namna ambavyo mmetupokea na namna ambavyo nyimbo zenu mmeziimba, kwa kweli Buhigwe mmetisha. Hii inaonyesha kwamba Tanzania tulimpata makamu wa rais anayetoka katika wilaya ya watu wenye akili kweli kweli. CCM oye! Buhigwe oye! Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, leo kazi yangu ilikuwa kujihakikishia zile fedha milioni 953 zimekuja kufanya kazi ambayo ilikusudiwa. Na mimi kwa macho yangu nimejionea kazi ambayo tulitarajia tuione, na ndiyo kazi ambayo nimeiona leo. Kazi ambayo tulitarajia ikishakamilika ikabadilishe maisha ya wananchi wa Buhigwe, basi kazi hii kwa namna ambavyo imefanyika na kweli itaenda kubadilisha maisha. Tulikuwa na kakituo kadogo ambako kalikuwa kanaweza kuhudumia wateja wachache. Sasa kituo hiki kitakuwa na uwezo wa Gbps 200 kutoka ile iliyokuwepo mwanzoni 10. Sasa unaweza ukaona wateja wangapi wataweza kuunganishwa, mahakama zetu, mkuu wa wilaya, wakurugenzi, wananchi, Chama cha Mapinduzi, hata wale wanaotoka kwenye chama cha watu wachache, na wao tutawaunganishia, kwa sababu hiki ndio chama ambacho chenye ilani inayotekelezeka, chenye sera safi ambazo zimejikita kwenda kusikiliza na kupanua masikio ili wasiseme mengi, bali tunaenda kufanya mengi zaidi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kama ambavyo tumekuja, tumetumia mafuta ambayo ni ya walipa kodi. Mafuta haya ya walipa kodi, nisingependa kwamba nikarudi tena Buhigwe kwa sababu ya kuja kukikagua kituo hiki. Naomba nitoe maelekezo kwa TTCL. Hatua iliyofikiwa ni hatua nzuri kabisa. Naomba hatua za mwisho za kuweka vile vifaa iende kwa haraka, ikamilike kwa haraka, wananchi waanze kutumia huduma hii. Nisingependa kwenda kurudi na kufanya nipate mafuta mengine yanayotokana na kodi za wananchi, kuja kurudi kwenye mradi ambao ni ule ule ambao tayari nimeshaukagua. Huu utakuwa ni matumizi mabovu ya pesa za umma. Ndugu zangu wananchi, niwaombe kwa hekima na kwa heshima zote, Na kwa unyenyekevu kuwa tukawe walinzi wa miundombinu hii. Tusiruhusu mtu yoyote aharibu miundombinu huu. Tunaona kabisa ile fence jinsi ilivyokaa, lengo lake ni kulinda vifaa ambavyo vitakuwepo mle ndani. Basi tukahakikishe kwamba kwa wivu mkubwa tunailinda miundombinu hii ili isiharibike, na ikiharibika itatubidi tuchukue pesa tena kuleta hapa. Badala ya pesa hiyo ingeenda kujenga barabara, ingeenda kujenga madarasa, ingeenda kujenga zahanati na kuchimba visima vya maji. Kwa hiyo ni vizuri sana tukiendelea kulinda miundombinu, minara yetu, mkongo wa taifa, lakini vile vile hata maeneo mengine na pamoja na anwani za makazi, itatufanya tuwe watu wa mfano. Tutafanyika kuwa jamii iliyostaarabika duniani kwa sababu tutakuwa tunapenda maendeleo. Na kwa bahati nzuri niko Buhigwe katika jamii ambayo imestaarabika sana, na kwa namna makamu wa rais alivyo, na ndivyo picha nzima ya Watanzania kuhusu Buhigwe. Ndugu zangu, na wapongezeni sana kwa kutupatia kiongozi bora kweli kweli ambaye anamsaidia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutekeleza majukumu yake bila kuwa na mawazo yoyote, kwa sababu ana wasaidizi wazuri. Ana wasaidizi ambaye ni Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, lakini vile vile ana msaidizi waziri mkuu ambaye ndo mkuu wa serikali bungeni, ambako bajeti ya serikali inayopitishwa ambayo ndiyo matokeo yake tunakuja kuleta kituo cha mkongo hapa Buhigwe. Buhigwe oye! Buhigwe oye!